Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muda hautoshi. Muda hautoshi. Amma baad, ninarudi kwa Said Jaafar hapa aliposimama alitufundisha hoja ya kiakili, akasema hawa wanachuoni waliojaa hapa wote hapa ni dalili kubwa ya kutosha kwamba maulidi yanafaa. Akatufundisha dalili ya kiakili bila ya kuangalia hadithi wala aya. Hawa hapa wanatosha kuwa ni hoja. Hoja ya kiakili inakubalika. Wenyewe wanasema wa hujjatun naqliyatun, wa hujjatun naqliyatun aqliya aqsamuha fi khamsatun jaliya khatabatun shi'run wa burhanun jadal khamisun safsaqatun niltalamal. Hoja ziko aina mbili, naqliya, yani yenye kuchukuliwa kutoka kwenye aya na hadithi. Ya pili ni aqilia, yenye kuchukuliwa kutokana na vipimo vya kiakili, kama hii akitolea hapa Said Jaafar. Lakini wenyewe wameigawanya mafungu matano: khatabatun, shi'run wa burhanun jadal wa khamisun safsaqatun niltal amal. Wakati hautoshi. Mtume pia alitumia hoja ya kiakili. Saidi sio kafanya kosa, kamuiga Mtume. Qala Rasul sallallahu alayhi wasallam, la tajtamiu ummati ala dalal fa idha ra'aytum al-ikhtilaf fa alaykum bisawadil a'zami. Umati wangu hauwezi kukusanyika juu ya kupatana na kutenda maovu. Umati wake, yani wanachuoni. Sasa akatoa hoja, solution. Sasa mtakapoona mabishano, khilafu kubwa kati ya hawa na hawa, akatoa solution akasema, fa alaikum bisawadil a'zam. Ukiona watu wanabishana, huyu hivi, huyu vile, huyu sio hivyo ni hivi, huyu anasema sio hivi ni vile, basi Mtume anasema angalieni kundi kubwa la wanawachuoni liko wapi? Kundi kubwa sio la walevi wala wavuta bangi wala wabuya unga. Kundi kubwa la wanawachuoni liko wapi? Utakapoona kwenye kundi la wanawachuoni, basi ninyi nendeni huko. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Kuna watu wengine hawamjui kwa sababu huyu ni mlima mananasi, anachimbia huko lakini sio ile katika zile maneno ya Imamu Ghazali, ibnu li baitan ba'idan anil ulama fa inni ra'aytuhum sada, sio kwa maana hiyo. Kaamua kukaa huko, yabni quluba wa ghayruhu yabni qura wa shattana baina alqura wa rijala. Kwa hiyo hoja ya kiakili.
Aliulizwa hii Lailatul Qadr lini? Kwa 23, 21, 26, sasa ngapi? Yeye akatoa hoja ya kiakili, akasema Mungu kaitaja katika Qur'an Lailatul Qadr, lakini hakuitaja kwa wazi kwa sababu neno Lailatul Qadr lina herufi 9 na neno Lailatul Qadr ndani ya Qur'an limetajwa mara tatu, 9 mara 3 27. Sheikh Yusuf Kidago, haina maana kwamba wewe hesabu na huko, wewe uko katika first level.